Leo hii kama unaacha jezi za Ghalib Saidi, leo hii kama unaacha jezi za GSM unakwenda kubrandi jezi za Berkane, maana yake wewe umeamua kwenda kuisaliti Dar es Salaam Young Africans na umeamua kwenda kutangaza jezi za nani? Za Berkane.
Semaji kawasaliti.
Leo kitengo cha habari cha Dar es Salaam Young Africans wamekuwa wasaliti wa bosi BGSM. Watu wa biashara wende wakawafundishe maana ya kubrand kitu hawa jamaa.
Weka ushamba.
Yawezekana wakawa kwenye utani, lakini wakawa kwenye uasilia. Na ndio maana kwa nini zimeuzika jezi za Berkane? Walichogundua kitengo cha habari cha Yanga kwamba jezi za Berkane ni original kuliko ni jezi za kwao. Na ndio maana mzee wa maokoto kubwa jinga yule ameamua kubrand jezi nani? Ya Berkane. Godi Yanga sema nile ameamua kubrand jezi nani? Berkane. Nichukue nafasi hii nimuombe sana Samuel, moja mkurugenzi wa wanachama Dar es Salaam Young Africans, au angalie hawa wanakwenda kuisaliti Dar es Salaam Young Africans kwenye biashara.
Awachunguze.
Juzi nilikuwa nimekaa Zanzibar kabla ya mechi, nimemwona yule ndugu yangu anakwenda mbele kama anarudi nyuma, Kevo amevaa jezi ya Berkane. Unakaa unajiuliza, huyu kweli influencer wa Yanga? Na kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia yule Kevo ana degree. Sio kweli, mwenye degree hawezi kufanya ujinga kama ule ambao Kevo anaufanya. Guys, waandishi wa habari, mliwahi kushuhudia mwanachama wa Simba anafanya ujinga ule ambao Yanga wanaufanya? Kwa hiyo leo waandishi wa habari, msiseme utani. Semeni kitengo cha Dar es Salaam Young Africans, kitengo cha habari kimeamua kwenda kumsaliti mwekezaji anawekeza kwenye timu yao GSM. Na ndio maana wametangaza safari yote, nyinyi mnajua. Wanakwenda Zanzibar. Jana Ally Kamwe akatangaza. Na moja Zanzibar wanavaa jezi za nani? Za Berkane. Waarabu tuna neno letu moja tunasema fadhilaka wapundaka.
Fadhilaka?
Wapundaka.
Anaka? Waarabu gani wapundaka? Fadhilaka?
Leo haya ndio malipo GSM wanayoyapata kutoka kwenye kitengo cha habari cha Yanga.
Fadhilaka pundaka.
Wafadhilaka wapundaka.
Maana yake au fadhila punda ni mateka.
Nenda kauliza wao si Waarabu weusi? Nenda kaulize wenyewe.
Fadhilaka pundaka.
Wapundaka. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu hawa, Simba na Yanga kweli ni watani.
Ndio.
Lakini twende kwenye utani wa maslahi ya vilabu vyetu. Twende kwenye utani wa maslahi kwenye taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tusiende katika utani ambao tunaofanya tukaenda kuwaumiza wale watu ambao wanajitoa usiku na mchana kwenda kuzisaidia hizi timu. Leo utani waliofanya kitengo cha habari cha Dar es Salaam Young Africans wamekwenda kumuumiza mwekezaji wao GSM.
Kuna haja uchunguzi ufanyike pale ili pengine wanaweza akagundua baadhi ya vitu kama viashiria vya usaliti.
Kabla ya uchunguzi, usaliti tayari umeshaonekana. Leo meneja wa kitengo cha habari cha Dar es Salaam Young Africans ni kioo cha jamii. Akifanya meneja wa habari ndio Yanga imefanyaje? Imefanya. Kwa Yanga wazi wazi kupitia president wao wameamua kufanya kumsaliti mwekezaji wao GSM. Nimuombe sana Ghalib, ni bilionea yule, ana hela, atafakari juu ya hili. Wema wake unamponza.
Leo yule Semanile Godi anajisahau. Leo anakwenda kubrand jezi ya Berkane anaiacha ya Yanga. Hebu nyinyi waandishi wa habari nitafuteni namba Ghalib Said, nataka niongee naye. Hamna nyinyi? Nipeni. Kwa hiyo mimi nasema Simba na Yanga bado tutaendelea kuwa watani, lakini wajaribu kuangalia utani ambao unastahili kutaniwa.
Kuna namna imewakera kwa kile ambacho wamekifanya Kisugu, wewe kama shabiki wa Simba.
Sisi hatujakereka kama Simba. Sisi Simba tunaendelea kuenjoy sana juu ya matokeo ambayo yalotokea Zanzibar. Kwa sababu ni matokeo ambayo sisi hatukutarajia, ni malengo ambayo hatukupanga kufika pale ambako tulifanyaje tulikofika. Waandishi ni mashahidi. Target ya Simba ilikuwa nusu finali ya shirikisho barani Afrika. Baada zaidi ya miaka 6 kuishia robo finali katika mashindano yanaandaliwa shirikisho soka barani Afrika. Tukasema mwaka huu tupambane kuhakikisha kwamba tunakwenda japo nusu. Tulivyokwenda kwenye nusu, tukasema kumbe kwenda kucheza finali inafanyaje? Inawezekana. Tukapambana. Mungu akatujalia tukaenda finali. Tukaamini kwenye finali tukipambana vile inafanyaje? Inawezekana. Lakini jitihada tulijitahidi, kudra kaenda ka. Kuna jitihada na kudra. Jitihada inabaki kwa mwanadamu, kudra inabaki kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwapongeze sana wachezaji wa Simba. Wasijisikie wanyonge, watembee kifua mbele, wao ni washindi. Sisi mashabiki wao tutaendelea kuwasupport. Na nimuombe sana mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu. Nimsihi sana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, mwekezaji wetu Mohamed Dewji maarufu Mo. Nimuombe sana CEO wa Simba Madam Zubeda, waendelee kupambana, sisi wanachama tuko nyuma yao. Hiki wanachokifanya ni kikubwa kwetu, kuona namna ambavyo malengo ya Simba mwaka huu yamekwenda kutimia. Leo watu wanaweza kuona ajabu kwa nini nasema malengo ya Simba yametimia kabla ya ligi ya NBC haijafanyaje? Haijaisha. Lakini malengo yetu Simba kuhakikisha mwakani tunakwenda kushiriki Champions League. Tunakwenda twende?
Mnaenda.
Ni waibie siri wana Simba.
Waibie.
Mwenyezi Mungu mpe maisha marefu Mo. Usajili waliofanya Simba mwaka huu ambao mimi naujua, wallahi na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, mwakani Champions League tunakwenda kucheza finali. Champions League mwakani tunakwenda kucheza finali. Wanakuja watu kufanya kazi.
Sugu.
Ile namba aliyoitaka Fadlu Davids tayari. Ile namba aliyoitaka Fadlu Davids tayari.
Mkiumza. Wewe Kisugu wewe.
Sisemi, ila nawaambia wana Simba, namba alikuwa anaitaka Fadlu Davids tayari.
Shamezana naye.
Hebu fungua kodi basi.
Lile striker alikuwa analitaka kwenye 2-1 lazima liweke nyavuni, nalo tayari.
Si mnayo mastrika pale.
Lile fullback lilikuwa linatakiwa na Fadlu Davids.
Kwa namna ambavyo ulimtizama mwamuzi ambaye alichezesha mechi ya fainali, lawama nyingi ametupiwa kwake, lakini kwa upande wako wewe kuna namna ambavyo nahisi labda mlihitaji kufanya kitu cha ziada ili kumziba mdomo mwamuzi.
Labda mimi niwaambie kitu kimoja sana wana Simba. Katika sheria 17 za mpira wa miguu, sheria namba 5 ndio inampa mamlaka mwamuzi kwenda kuamua katika kile ambacho alichokiamua. Leo hii Simba tutasema, leo hii Simba tutazungumza, lakini maneno yetu hakuna jambo lolote litakwenda kubadilisha maamuzi ambayo tayari mwamuzi ameshafanyaje? Ameshafanya. Kako kamsemo kadogo kanasemekana, Wandengereko na Wazaramo mara nyingi wanakitumia. Wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Kila mmoja atumie akili yake kwa namna ambavyo mwamuzi alivyofanyaje, alivyomuona. Ila tuelewe tu, tumecheza fainali. Mmiliki wa timu tuliyocheza naye fainali ni makamu wa rais wa shirikisho la soka barani Afrika, ambaye mwaka jana alicheza fainali na Zamalek ya Misri akapoteza taji.
Mwaka huu amecheza na Simba Sports, amechukua taji. Mwenye macho ambiwi?
Umekubali.
Yes. Na ndio maana tumerudi na kigoma cha King Faida. Nani katuua? Refa. King Faida ndio alikuwa anaimba.
Lakini hajakataa goli hata moja.
Hey, wewe mpilani ukwenda sherehe.
Huenda bwana.
Mkwala aliweka kweka.
Lile soliona goli
Nani che acha taaluma kasome sheria namba 11 offside, acha hayo mambo wewe.
lilionyesha kwenye TV.
Kwa hiyo mimi niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa, kazi nzuri mnaifanya, lakini niwaombe wana Simba kupitia nanyi tuendelee kuisupport timu yetu ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Lakini niwakumbushe kesho tuna mchezo wa ligi NBC dhidi ya Singida Big Star, mechi Black Star. Mechi itakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu. Niwakumbushe tu, mmiliki wa Singida, mlezi wa Singida, mheshimiwa yule ndio mmoja wa wajumbe wa bodi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Haitakuwa mechi rahisi. Wenzetu walikuwa, maana wachezaji wa Singida wamepata muda mwingi wa kupumzika. Wachezaji wetu wamecheza titi for tate. Moja ya matokeo ya kesho ukiachilia kwenye pitch, sisi mashabiki ndio tunatakiwa kwenda kusababisha kesho tupate matokeo mazuri katika uwanja KMC Complex. Tutasababisha vipi? Wingi wetu kujaa katika uwanja wa KMC Complex, tutakwenda kulazimisha au kwenda kuanikiza spirit ya uchezaji wa klabu ya Simba iongezeke, tuweze kupata matokeo mazuri. Tuna michezo miwili migumu. Tuna mchezo tarehe 28 na tuna mchezo tarehe 31. Lakini kupitia ninyi waandishi wa habari nimalizie na niombe dakika moja ya kwenu, mtanisamehe kuitumia dakika moja. Niombe sana management ya Simba, na hili si la kwangu, bali wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba wamenituma niseme. Mashabiki wa Simba wanahitaji kufanya jambo na kuwafuta jasho wachezaji wa klabu ya Simba. Wakanambia Kisugu, nenda kawaambie viongozi wa klabu ya Simba, hususan mtendaji mkuu Madam Zubeda CEO, mashabiki wa Simba tunahitaji kuchangia jambo kwa wachezaji walichokifanya mwaka huu katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Wakasema watuandalie utaratibu ambao mwenye 100 mwenye 200 tuweze kuchangia kama mashabiki, twende kuwafuta jasho wachezaji wetu. Sio nimeeleweka au nirudie?
Kama kuna mchango.
Hili ni ombi ambao mashabiki wa Simba wameamua kuliomba. Wakasema Kisugu fanya, nikaambia hapana. Mashabiki wa Simba wako wengi na hii pesa, kwani tusipeleke ombi kwa uongozi wakatuandalia utaratibu. Baadaye mwisho wa siku wakatupa hesabu kwa mashabiki wa Simba mliochanga milioni 20, wakaenda kuikabidhi wachezaji wa Simba, akawaambia wachezaji wa Simba milioni 20 hii nikifuta jasho, nipongeze kwenu mashabiki kwa jambo kubwa ambalo mlolifanya na mliowafanyia mwaka huu juu ya timu yao. Anaitwa Captain Mohamed Hussein, moja katika makapteni bora kabisa.
Tena finali.
Nasikia mpaka saa hizi captain kalala na.
Maria jana kalia sana.
Kwa hiyo kubwa niwaombe sana viongozi wa Simba, nimuombe CEO, nimuombe msemaji Ahmed Ally, wakae waandae taratibu na ombi walionambia hili jambo wanataka kulifanya mashabiki wa Simba kwa wiki moja tu, siku 7 tu. Wakipata milioni 10, milioni 15 zipelekwe kwa wachezaji wetu ili kuwapongeza. Na haya maagizo nimeagizwa, mtu wa kwanza akanipigia simu kutoka Rufiji, anaitwa Emmanuel. Kaniambia kaka, peleka maombi yetu kwa CEO. Shehe, nakata ile simu, napigiwa simu nyingine kutoka Nigeria kwa king mmoja anaitwa Ken. Nikamwambia hili nitalifikisha. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari, kazi kubwa, kazi nzuri. Endeleeni kuombea dua. Moja ya timu bora katika bara la Afrika ni Simba Sports, ni timu pekee iliyofanya usajili kuliko timu nyingine yote kwenye bara la Afrika mwaka huu.
Wakamshusha Kamara.
Tumeingiza wachezaji 13 wapya.
Wachezaji 13 wapya. Lakini mwisho wa siku timu imekwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari.
Asante Kisugu.